Na hivi Bwana, tunapoenda kuanza na kuona tamati, tutakushukuru. Jesus name we pray. Amen. Na yule ambaye atakuja kuniamini pia ataishi hata kama atakuwa akiondoka. Amen. Last Sunday nilikuwa na ubiri kanisa ya nyumbani, na kutoka huko akaniambia niwasalimie. Sijui kama umepokea salamu sawa. Na pia wameitisha mkutano wa Injili ikiwezekana siku tatu, that is Friday, Saturday and Sunday. Wanataka kuwaona, nikawaambia tutakuja. Kwa hivyo huko tumealikwa, najua mambo itakuwa sawa. Nataka niwasalimie wote wale wanatupata katika vipindi vyetu ambao inatoka katika madhabahu haya Mountain of Disciples Ministry hapa Nairobi, na niwasalimie, niwakaribishe tena katika ibada zetu na maujumbe yale Mungu anapeana kwenu wale mnatupata. Na kwa hivyo tunapoendelea, unaweza ukapata jambo pale inaweza ikakusaidia tunapoandamana pamoja. Nataka tukasome katika kile kitabu tulisomewa Isaiah number 14. In the book of Isaiah, Prophet Isaiah chapter 14 verse 8 to 11. Huko ndio tunaenda kuona, na ujumbe wetu unasema kuzimu kunaitana usiku na mchana. Kuzimu kunaitana usiku na mchana. Sasa ni hali yako upambane nayo, mwambie Bwana nipambanie, maana sauti hizi nasikia za kuzimu, mimi sitaki kwenda kule. Sikia maandiko inasema mstari ule wa 8, kitabu ni cha Isaiah 14 mstari wa 8 inasema kitabu cha Isaiah, ukisikia kuzimu kunaitana ni wewe mwenyewe ujipange. Maandiko inasema mstari wa 8 unasema, naam, misunobali inakufurahia na mielezi ya Lebanoni ikisema, tokea wakati ulipolazwa chini wewe, hapana mkata miti aliyetujia. Kuzimu chini kumetaharuki kwa ajili yako, ili kukulaki utakapokuja. Huamsha waliokufa kwa ajili yako, naam, walio wakuu wote wa dunia. Wainua wafalme wote wa mataifa watoke katika viti vyao vya enzi. Hao wote watajibu na kukuambia, je, wewe nawe umekuwa dhaifu kama sisi? Wewe nawe umekuwa kama sisi. Fahari yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako. Funza wametandazwa chini yako, na vidudu vinakufunika. Ndio ujumbe wetu ambao unakuja. Sema amen. Kuzimu kunaitana usiku na mchana. Wakati nilipokuwa nikisoma maandiko haya, nikasikia maandiko Mungu akisema ya kwamba kuzimu kumetaaluki. Na kule kutaaluki kuna maana ya kwamba kuna watu wanaitwa kule. Kuna mababu zetu waliondoka, wengine tunawajua vizuri sana, lakini maroho haya yanaitana kule kuzimu, sababu walienda kitambo, lakini wakikuangalia wakasema hata wewe umekuwa kama wao. Why? Kwa sababu haujaonekana kwa mambo ya kujitetea, hauko katika kanisa, hauko katika mpangilio mzuri, lakini kwa kuonekana kwako unaonekana ukiwa mdhaifu.
Sasa kukawa kuna taharuki kubwa kule chini kwa wale wameondoka. Kukawa nilipokuwa nikiongea masaa sana ya usiku na nikiomba, nikaanza kuona kuna watu wanaitwa kwa majina yao, wengi ni wale wameshukishwa chini. Biblia inasema hapo mstari wa 8 kuna misonombali, miti ambayo inatanjwa, na hii miti inatanjwa si miti ya kawaida, mielezi si miti ya kawaida ile ambayo inatanjwa. Hii ni maroho ya kuzimu inakufurahia wakati maisha yako inaonekana inayumbayumba. Kuna mambo yanakuita, mielezi inakufurahia, na mielezi ambayo inakufurahia leo ni maroho ambayo yanataka kumeza maisha yako. Nilipokuwa nikiuliza masaa sana ya usiku, hii mielezi na misonombali ni maroho ya aina gani? Nikasikia ni maroho ambayo yanaita watu kuzimu, na kama watu hawataweza kujitayarisha, wataweza kuingia na watashiriki kule chini kuzimu. Biblia ikasema, miti hiyo ikasema ya kwamba munaonekana mkiwa wadhaifu sana, hata munaonekana mkiitwa mnaweza mkaitika. Ikasema wakati tulikuja kwenu hakuna mkata miti alionekana anaweza akasimama na akakata sauti zetu. Mstari wa 8 unasema wakati tuliamuka na tukakukamata na tukakuweka chini, hakuna mkata miti alionekana anaweza akakuokoa. Pigia Yesu makofi. Unaweza ukauliza, mbona hizi roho zinajipandisha juu sana kiasi ya kwamba ni kama umelemewa na ibada, ni kama umelemewa na mambo ya kanisani, ni kama umelemewa. Sasa taharuki imekuwa, wanaitisha maroho. Kwa nini ujumbe umekuja? Kwa sababu tunaenda kule watu wanausangwa, tunaelekea mwezi wa 8, kule watu wameanza kuamuka na kuitisha damu za watu, na mpaka mtu asimame imara, umwambie Bwana, sauti zote zile nasikia, sauti za kulemewa, sauti za udhaifu, nasikataa kwa jina la Yesu Kristo. Pasipo maombi kama hayo, watakuita na utashuka chini na utakaa na wao. Katika imani yako watakushukisha chini, katika kuendelea kwako watakushukisha chini. Maana mielezi inasema wakati tuliinuka tukakukamata na tukakuweka chini, hakuna mtu alionekana, mtu akukata miti hatukuonekana, hakuna mtu ameonekana. Sababu tunapokuwa katika ibada, wale akili zao zimekuwa divided, wako kule mbali, wengine wako kule mbali na wamekuwa wadhaifu kiroho. Sasa hizi roho zinaposimama, hauna mtu, hauna mchungaji, unaweza ukamwendea ukamwambia, nasikia udhaifu, nasikia kushushwa chini, nasikia nalemewa. Hakuna mtu anaweza akakushika mkono. Sasa hivi wanasema wameona ukiwa mdhaifu, wanasema uko kama wao, maana mtu mdhaifu yule ambaye atakawa ni maiti, hawezi akaamuka. Mtu akaanguka hapa na ameondoka, hawezi akajipeleka kule nyumbani kwao, atabaki hapo, ataishi hapo, na kama hakutapatikana mtu wa kumbeba atakuja kuozea hapo. Angalia, wanasema wamepanga matanga ya watu, wamepanga hata mazishi ya watu, wanasema hata funza zile worms, kitu kikikupa utapata zimekuja, zingine zimeanguka chini na zingine zimekufunika kama vile blanketi. Why? Because umekuwa mtu mdhaifu, umekuwa mtu hauna mahali umejishikilia. Wakati upepo unakuja mkubwa, unaangushwa. Kila jambo lolote linakuja linakuweka chini, kila maneno yote yanakuja yanakuweka chini. Hauna nguvu, hauna uwezo, maana umekuwa mdhaifu. Basi na tukafanye nini? Wakasema kuzimu chini kuna taharuki kwa ajili yako. Watu wanatafutwa sababu ya mambo yamekuwa duniani mengi. Yale mambo unasikia hapo kwa moyo wako.
Kile ambacho unasikia kikifanyika katika akili zako na moyo wako daily basis, hiyo ndio roho ambayo inakuongoza. Na ni unaweza ukajiuliza, na ni roho gani hii ambayo inaoperate kwa maisha yangu? Naisikia kwa mbali. Ni roho ya ibada? Ni roho ya wapi? Na masaa ikikuja kukabiliana na hizi roho, nitakuwa na uwezo kweli? Watu hawa ambao wanakuita, wengine ni wale wa nyumbani kwenu walikuwa shushu, hawakujipanga wakienda, lakini hizo roho zinaamuka. Kuna masaa zinaamuka na zinaitana na zinaitana, na zikipata mtu mmoja zinachukuanga. Amen. Kwa hivyo kama kuzimu kunaitana usiku na mchana, wapendwa, wale tumeokoka tunapaswa kukaa maisha ya aina gani? Tunapaswa kukaa maisha ya maombi na kukatana na hizo roho, na tumwambie Jehova Njile tusaidie, ili roho hizi zikiamuka kupatikane mkata miti, mtu ambao utaweza kumwendea umwambie hapa nimelemewa, nisaidie. Lakini pasipo hivyo, pasipo hayo maombi, watakuwa anakuja, mielezi itakufurahia utakapokuwa ukishukishwa chini, watu wakiimba nyimbo hizo zinaimbangwa huko. Pigia Yesu makofi. Watu wataimba nyimbo. Ulikuwa kwa kanisa, ulikuwa mtu mzuri, lakini kuzimu kusha kuchukua, maana umekuwa mdhaifu. Wachungaji watakuja na kusema aende kule alichotafutia. This is your time. Usimame na mwambie Bwana nisaidie. Safari yangu isikuwe na machozi, safari yangu isikuwe na ungumu, nisaidie, ninyweshe kwa njia, nipalishe mabasi nikienda, usiniache kwa watu wabaya. Naye Bwana atasikia na atakuja na atakutetea. Pigia Yesu makofi. Basi taharuki ikikuwa na roho hizi zinasema tangu tuanzane na maisha yake hatujaona hata mtu ambaye ni wa kumtetea. Sasa mtu kama huyo ako peke yake. Hizi roho zikitaka kumwangusha zitamwangusha, zikitaka kuendelea sana zitachukua watoto, zikiendelea sana zitachukua kazi. Sasa kuzimu inameza mambo yetu, inameza ndoa, inameza watu wetu, inameza mambo yote mazuri, maana inasema kuna taharuki, wako na kiu, wako na kiu na maisha yenu. Maandiko inasema na kwanza wanaanza kujitayarisha kwa sababu ya kukuja kwao wakulaki. Ni kumaanisha ukienda kwa hicho kitanda utaenda kulazwa, hakuna kupona. Maana wanasema washakulaza chini na hata kufikia sasa hakuna mtu anaweza akakusaidia. Next step ni kukuweka katika kaburi na hautaonekana tena. Hapo wanakutangazia funza, watakuja kwa maisha yako, watakula mwili wako, utaenda namna hiyo. Eli tumwamini Bwana na mwambie Jehova, mimi siko upande wa kuzimu. What I want is only you. Mungu ishie milele, unishike mkono, unisaidie nivuke mbali ya shau bila wasiwasi. Amen. Mtu anisomee kitabu hicho cha Philippians. Unaweza, unaweza Bwana. Philippians 4. Unaweza, unaweza Bwana. Mstari ule wa 11 mpaka 17, mtu akasome kwa haraka. Philippians 4. Kuna mtihani hapo. Unaweza, unaweza Bwana. Philippians 4:11 to 17.
Inasema ya kwamba si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. Najua kudhiliwa tena, najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Yamefundishwa kushiba na kuona njaa, Kuwa na vingi na kupungukiwa. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini mlifanya vyema mliposhiriki nami katika dhiki yangu. Nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi Wafilipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, ila ninyi peke yenu. Mstari wa 16. Kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Mstari wa 17. Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mawazo yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu.
Amen. Basi maneno hayo unasikia Paulo anasema amezoea maisha ya kila mtu, kila hali yoyote ikimpata, amezoea kupungukiwa, amezoea kuwa na vitu mingi na amezoea na kuwa na vitu vichache. Akasema si kwa sababu yako na mahitaji ya vitu zile za washirika hao walikuwa kule kwa Thesalonika, lakini alisema, aliwaambia waombe sababu ya taaluki hizi zinaonekana kwa sababu ya hesabu yao ikaongezeke for their accounts. Amen. Basi leo ukamwamini Jehova na mwambie mimi na watu wangu, maana tunaelekea ule mwezi mbaya. Ukaombe tunaposimama hapa, ukamwambie Jehova, kuzimu kunaitana, ni kweli. Watoto wangu wanaweza kuwa wako kwa hiyo list, wazazi wangu wanaweza kuwa hapo, kazi yangu inaweza kuwa hapo, ndoa yangu inaweza kuwa hapo. Mwambie Bwana, mimi nataka unitenganishe na maroho ya kuzimu yale yanaitana usiku na mchana. Amen. Maana wanasema wakati walikukamata hakuna mtu wa kukata miti alionekana. We mwenyewe unapambana na hali yako mwenyewe, wazazi wako wanapambana na hali yao. Mwambie Bwana, nipambanie sana nitoke kwa mikono ya hao watu wa mielezi, watu wa Lebanoni, maroho ya kuzimu ambayo yananitarajia mimi nikashuke kabla ya wakati wangu. Simama na miguu yako, mwambie Jehova Njile, wale wananingoja, wengine ni wachawi wa nyumbani, au ndio mamieresi wale wanatajwa na kitabu hiki cha Isaya 14 kwamba walikushika kakamata maisha yako, lakini kwa kusikia utasikia ukiendelea tu kama mwanadamu wa kawaida, lakini hakuna mafanikio yeyote ambayo inakuja. Vile kulikuwa mwaka jana ndivyo kuko sasa hivi. No changes your life. Basi maroho haya mengine yalichukua kazi zako. Bwana akusaidie ukajue maneno ya leo inasema nini. Bwana akutetee ukajue kabisa ni wakina nani walishika mateka maisha yako wakakuweka chini, na sasa hivi tunaongea kuna mambo kadha wa kadha imepotea kutoka kwa mikono yako, sababu kila sana, kila wakati, usiku na mchana wanaitana. Worship. Bwana atatenda jambo jipya. Na wewe mwamini, mwambie nilisikia nyumbani kuna mtu ako na pressure, mwingine ako na kansa, mwingine ako na hayo magonjwa hayo, watu hao wanaitwa. Ukatae, ukatae, useme si wakati huu wa kwenda. Tunaweza kuwa tunaongea namna hiyo, na kule nyumbani kuna mtu ako katika hali mbaya, kuna mtu amelemewa. Unaweza kumkomboa kupitia kwa maombi ya leo. Na mwambie Jehova Njile amtetee na amsaidie. Ambia Bwana kila mielezi ambayo inakungojea na inaitana, mwambie Bwana, wewe ndiye mtetezi wangu, wewe ndiye mkata miti wangu. Bwana unisaidie leo. Worship.
Tangulie
Kuna maroho ambayo inakuita, maana inasemekana kule kuzimu kumetaharuki sababu ya maisha yako. Jambo moja ya kujua kweli unaitwa ni kupitia kwa ndoto za usiku. Messages zile zinakuja kwa dream. Umeota ukikulishwa vyakula mbaya, umeota ukiwa baharini, umeota ukizika wafu. Watu hao wanaotanga hizo ndoto za ajabu. Hivyo ndio taharuki zinaanzanga. Unaweza kuwa uko hapa na uko na mambo kama hayo, unaweza ukasonga tukaombe na wewe, umwambie Bwana, mimi sauti zote za kuzimu nazikataa kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza kuwa mahali hapa, lakini masaa ya kulala unanyongwa usiku. Hizo roho zinaitana, zinasema sasa wameshakuweka chini na hauna mtu wa kukusaidia. Nami nimesimama hapa kama Isaya nikusaidie, ninene maneno ya baraka kuhusu maisha yako, kwamba hakuna roho za kuzimu zitaitana, ndoto za maanjali, kwini wa baharini, hizo vitu ambazo unasikia kwa ndoto zako. Unaweza kuwa kuna ndoto unaota za kiajabu ajabu, ndoto ambazo unakulishwa nyama, unakulishwa machakula mahali hujui, wanakuita ukashiriki pamoja na wao. Sijui kama kuna mtu mmoja anasema mimi niko hapa, nataka Mungu anisaidie. Unaweza ukachukua hatua ukasonga mbele, tukakemee maroho yote mabaya, bad dreams, bad luck na chochote kile ambacho kinafuatilia maisha yako. Nimekuja hapa nikwambie, utainuka, utaenda mbele, utasonga mbele na utafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sijajua ujumbe huu ni wa mtu wa YouTube, sijajua ni kwa Facebook, sijajua ni kwa ukumbi huu, mtu ambaye anasema nimepitia na nimesikia masauti usiku nikilala, watu walikuwa wananitafuta. Kuna vile umeona ndoto mbaya, unaweza ukasonga mbele tukaombe na wewe. Ebeneza, Ebeneza, oh mwaminifu, Ebeneza, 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 jina la uwezo, Ebeneza, jina lenye nguvu, Ebeneza. Inua mikono yako juu, tumwambie Bwana Ebeneza, ili jina litembee nalo tu. Ebeneza, hilo jina lako Ebeneza, Ebeneza, jina lako. Kuna mtu mgonjwa na yuko hapa, ako mbali, Muulize, umepona ama unaendeleaje? Songeni karibu sasa. Ebeneza, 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 nasema hilo jina lako Ebeneza. Inua mikono yenu juu, mwambie Bwana, tunainua mikono yetu juu, na hata kama kuzimu kumetaharuki, mimi nimesikia neno ya kwamba nimepata mtu wa kukata hiyo miti, mtu wa kukata hayo mapresha, mtu wa kukata hayo magonjwa, na yule mtu anatumika mahali hapa sasa. Baba, nikiomba, tuma maombi kule nyumbani, tuma maombi popote pale, na hizo roho za mielesi na misolobari itaachilia maisha ya ule mtu. Inua mikono yako, mwamini Bwana kwa njia ya juu sana, mwambie Jehova Jire, nisaidie, maana nitakuweka mkono wa amani, kukapatikane amani, na kukiweko na roho mbaya zitatoka na kwenda kwini wa baharini, na roho ya kuzimu hayatakuwa na uwezo katika maisha ya yule mtu na kwa maisha yako. Yanaweza yakaamuka yakakuja kukuita, maana ulipiga vita. Yesu Kristo na akusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Hii neema nimeitisha na kibali hiki nimeitisha kikaende kwako na kwa mtu yule ambaye umemsimamia kuanzia dakika hii. Kila mielezi na taharuki zote za kuzimu tumenyamazisha sauti za mauti kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mipango yote ya giza, mipango yote ya kuzimu haitakuwa na uwezo. Maneno yao yote yataambulia patupu. Majina yale yanaitwa, watu hao hawataenda makaburini. Watu hao tumewaongezea miaka kama vile Ezekieli aliongezewa. Nimeongeza miaka, nimeongeza miaka kwa ule mtu, nimeongeza maarifa kwako, kwamba Bwana akutetee kwa ajili ya kusimamia wengi. Mungu akutetee. Nguvu ambazo zinatoka katika madhabahu ziponye maisha ya yule mtu, ziponye maisha ya yule mtu, ziponye maisha ya yule mtu kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana ikatembee kule nyumbani, kule nyumbani, kule nyumbani. Zunguka kule kwa imani, zunguka huko kwa imani. Kataa kila roho, kataa kila madhabahu, choma kila maroho yote ya giza kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kila roho za kuhangaisha, kila ndoto za kuzimu, kila maroho yanakuita nayashambulia kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Roho za kuzimu na roho ya ndoto mbaya imeyashika mateka, haitakuwa na uwezo tena. Kama out you devil, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, nasema kwa jina la Yesu Kristo, kila roho ambazo zinakuhangaisha, kila roho zinakuhangaisha, nimeshika mateka, nimeshika mateka kila roho za giza, nimeshika mateka, nimeziangusha chini, nimeziangusha chini. Kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi waliokuwekea kwa tumbo yako, kwa miguu yako, nimeshika mateka kila uchawi. Uachiliwe sasa, uachiliwe sasa, uachiliwe sasa, uachiliwe sasa kwa jina la Yesu. Nasikia kuna roho zinahama na kwenda, nasikia kuna vile unafunguliwa, nasikia maroho ya mawini yanatoka, nasikia kwa mkono wangu kuna vita inaendelea, kuna vita inaendelea, ukombozi wa juu sana. Nasikia kuna vile Mungu anakukomboa, kuna vile maisha yako inakombolewa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hii neema, pokea hii neema ni ya kwako. Pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Hii neema ikaanguke kwako, hii neema ikaanguke kwako, na kuwekea ulinzi usio kawaida, na kuwekea ulinzi usio kawaida kwa jina la Yesu. Kila roho, kila roho za kiuchawi, kila Jesus. Thank you Jesus. Wewe ni mfalme wa falme, Mungu ishie milele. Ukamtendea wema huyu ambaye amesimamiwa mahali hapa. Jehova Jireh, mtendee wema, ponya maisha yake, ponya maisha yake. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, tenda wema, tenda wema kwake. Asante mwana wa Mungu, maana umesikia na utaenda kufungua kila minyororo yote ya ibilisi in the name of Jesus. Thank you Jesus. Kila roho za kuzimu, kila madhabahu yote Yesu Kristo yamefunga huyu na mwingine ako nyumbani, kwa jina la Yesu Kristo natuma maneno ya kumfungua, natuma maneno akaachiliwe, kwamba hakuna maroho ya kuzimu Bwana Mungu ishie milele itaenda kumeza watu wetu kabla ya wakati. Na muombea huyu ambaye amesimamiwa mahali hapa, Mwana wa Mungu ishie milele, ukanyoshe mkono wako mahali alipo, mguse na akapone in Jesus mighty name. Thank you Jesus. You are the Lord, you are the King Almighty. Yeyote ambaye amesimamiwa, nasema kila roho za kuzimu, hakuna kwenda katika makaburi kabla ya wakati wetu. Nimekataa hizo roho, nimekataa kila kuitana kote kwa kuzimu, taaluki zote za kuzimu nazinyamazisha kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuanzia sasa, wale ambao nawaombea wasimame tena, wapate nguvu tena, waongezewe miaka tena kwa jina la Yesu Kristo. Wacha Bwana kaleta amani na mwanzo mpya wa maisha. Jesus mighty name. Ebeneza ndilo jina lako, Ebeneza tunaye nguvu, Ebeneza. Inua mkono wako juu, Ebeneza, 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 tunaye nguvu, Ebeneza, jina lako takatifu, Ebeneza, jina lenye nguvu. Tuombe. Asante Jehova Jireh, sababu tumesikia sauti yako na hizo roho tumezikemea za kuzimu. Umesema kumekuwa na taharuki kwa ajili ya maisha yetu. Hizo roho zimesema hata tumekuwa wadhaifu. Wacha Mungu katutie nguvu kuanzia sasa. Hakuna mtoto mmoja hapa anaenda kumezwa na makaburi. Hakuna yule anaenda kupoteza mtu wa kwake wa karibu. Asante mwana wa Mungu, maana umesikia, utatuongezea miaka kama vile uliongezea ule Hezekia. Asante maana umesikia, kuachilia neno lako kalitimize kwa maisha yetu, kwa wale wako hapa na wale ambao hawako. Yesu Kristo katubariki sisi sote, na ni kwa jina lako tuomba tukiamini.